Mimi na historia maalum na marehemu Yusuf. Baba yake Mahbub Manji ndiye alikuwa rafiki yangu, na alikuwa anamtembelea sana pale Quality Group, Quality Garage pale Pugu Road, panapeleka gari yangu kwa matengenezo. Kwa hiyo ndio uhusiano wetu. Kwa tukatokea kuwa marafiki. Nilikuwa wakati mimi sio waziri, nilikuwa tu afisa wa kawaida pale CCM. Baadaye nilipokuwa waziri tumeendelea kuwa marafiki. Yeye akaamua kuhamia Marekani, Orlando, Florida. Kwa nilipokuwa nakwenda Marekani, kila nikiwa na Marekani huwa anakuja New York. Alipokuwa waziri wa mambo ya nje alikuwa anakuja New York. Kwa tunapiga story tu za kawaida. Baadaye nilipokuwa rais pia alikuwa anakuja. Siku moja alipokuja, kwanza mwaka mmoja kabla aliniambia, unajua rafiki yangu, mimi na tatizo la saratani. Alipata kansa ya ngozi. Baadaye akaniambia, unajua safari nilipokuja kuona, nadhani itakuwa mara yangu ya mwisho wewe na mimi tena kuonana. Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Madaktari wameniambia kansa yangu sasa imefika hatima ya juu sana. Kwa lugha ya Kiingereza ya maprofesa hawa kama Janabi wanasema ni terminal. Ni terminal case. Kwa hiyo kuonana mimi na wewe ni jambo lililokuwa la bahati. Alisema siamini. Najua sisi tunaamini Mwenyezi Mungu kwamba ana uwezo wa maajabu wa kumtibu mgonjwa hata pale madaktari wanapomwambia una siku chache za kuishi. Tunaamini tu kwamba Mungu anaweza akapindua yale akaleta maajabu yake. Mimi nikamwambia, wewe bwana, kwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Akasema sawa, najua Mwenyezi Mungu ana uwezo wake, lakini nimeugua kwa muda mrefu na madaktari wanaoniangalia wamesema kwamba sasa bwana ni kipindi cha kujiandaa, kukabidhi, kurithisha, kueleza vizuri, na kwa ndio kitu ninachokifanya sasa. Akaniambia, na wewe rafiki yangu, ombi langu moja tu kwako, na kuachia mwanangu Yusuf mlee. Nikamwambia kama ndio mapenzi yako, itakapotokea tamlea. Kwa hiyo baada ya kufariki rafiki yangu Mebu mwaka 2007 nadhani, basi Yusuf alikuwa kama mwanangu. Kwa hiyo ndio imekuwa uhusiano wetu mimi na Yusuf, akiwa mambo yamemtatiza ananipigia simu. Babangu alisema wewe ndio baba yangu sasa. Nikamwambia sawa, naweza kumshauri, naweza kumshauri, naweza kumsaidia, nilikuwa naweza kumsaidia. Kuna vipindi amepita changamoto nyingi, amepita vipindi vigumu, amepita misukosuko mingi mikubwa, inawezekana sio mingi lakini mikubwa. Katika kipindi chote kile mimi nilikuwa najitahidi sana kumliwaza, kumwambia yatapita, yatapita, usifanye tu mambo ya ajabu. Lakini nasema lakini wananionea sana. Nikamwambia hata kama amekuonea ama ni la haki, wewe tulia tu. Kwa hiyo kwa kweli ndio uhusiano wangu.